Hauna wasiwasi wowote.
Kabisa yani. Kabisa yani. Kwanza nachukua kombe hili, nachukua kombe la FA, kombe la shirikisho tunaleta hapa.
La shirikisho Afrika.
Tunaleta hapa Tanzania, linakuja hapa Tanzania. Pale Jangwani pale.
Mnafika mbali, mnafika mbali wana Yanga.
Maana hawa makolo hawana hata kombe sasa hivi. Hata kombe cha kahawa hawana. Wana shida tu. Sasa hivi wao shida tu.
Kwa hiyo mnataka kuwaonyesha sasa namna ya kuchukua.
Sio tunaonyesha, wameshaona. Kombe la kwanza ili hapa hili.
Tayari
Kombe la pili tunaenda kuchukua. Kombe la tatu tunaenda kulifuata huko huko.
Yanga bingwa huko huko lilipo.
Huko huko lilipo linaletwa hapa.
Hamna wasiwasi.
Wasiwasi wa nini sasa?
Dodoma walikaza, Dodoma walikuwa wanataka kutibua shughuli hao.
Hawajakaza, ule ni mchezo tu, hawajakaza.
Walikuwa wanataka kutibua shughuli ujue.
Sisi tulikuwa tunajua goli zipo.
Nyinyi mlikuwa mnajua.
Goli zipo, goli zipo.
Sema kwani mlikuwa kama mnawafokea fokea Dodoma?
So utamfokea Dodoma wa nini?
Jiangusha jiangusha mkaona.
Refa ndio alikuwa anatakiwa afanye kazi.
Ilikuwa kazi ya refa ile.
Ile kazi ya refa, akijidondosha fanya kazi yako refa, sio nakakaa.
Okay.
Lakini ushindi ulikuwepo, tujua tu ushindi upo.
Kwa hiyo nyie hamna wasiwasi na Yanga yenu.
Ya nini sasa wasiwasi?
Mnaondoka sasa alfajiri ya kesho kwenda South Africa.
Kwenda kuchukua magoli yetu, tunakuja kurudi nayo hapa.
Afrika Kusini.
Tunakwenda kuwafunga wale, tunarudi hapa.
Mnakwenda finali.
Tunakuja kusubiri sasa fainali.
Shamaliza.
Fainali tunakwenda, tukija hapa tunamaliza, kombe tunachukua.
La
Nimekwambia kombe la shirikisho, kwani uelewi?
sawa mzee wangu. Kwa hiyo wenyewe hamna wasiwasi nyie. Sasa hivi yote mnachokishinda nyie mnakichukua.
Sasa wasiwasi wa nini sasa?
Hivi eh?
Wasiwasi wa nini?
Hamna.
Kama mpira tunajua. Hakuna kitu tunakijua.
Nimekubali.
Hawa makolo mpira hawajui, ndio maana washatoka sasa hivi.
Yaani ina maana sababu zao zote ni kwamba tu mpira hawajui.
Jana walikuwa na watu wangapi hapa? Leo tumejaza uwanja sisi.
Sasa si wanajua tena mashabiki kwamba hawana wanacho.
Wape salamu, wape salamu kuwa Yanga wamejaza uwanja.
Tuwafikishie kwamba Chamazi imejaa.
Na ni bado tukitoka Afrika Kusini tukija kucheza mechi yetu hapa tunajaza tena.
Bana bana.
Sasa hivi ndio watajua Singida zatoka gari 10 hapa kwenda Singida huko.
Kutoka hapa kwenda Singida mnataka gari 10.
Kinondoni peke yake zatoka 10.
Ile liti ile sitakuwa mtihani.
Tutajua huko huko.
Bana vipi?
Eh bwana poa.
Mambo mazuri.
Eh bwana kama kawaida.
Unaitwa nani mwanangu?
Eh bwana naitwa Karim Benzema Pereira de Souza de Santos Pakatatumba Kariutuka Ngambe Odioko Nyiru Senzo Meiwa Bangala.
Kwa kifupi? Kwa kifupi?
Bangala.
Bangala. Yaniki au nani? Huyu Yaniki.
Bangala mzee wa kazi chafu.
Mzee wa kazi chafu.
Yeah.
Baba umefurahi au?
Eh bwana nina furaha mpaka zingine zinapitiliza sasa.
Zinapitilizaje?
Kwa sababu mimi tangia nizaliwe sija kuona msimu mtamu kama huu. Hey.
Yaani huu una tofauti gani na misimu mingine?
Tangia nizaliwe sija kuona msimu mtamu kama huu.
Tofauti yake?
Ile unbeaten nahisi kama inakuja vile.
Unbeaten.
Inatimia kweli kweli kwa sababu mpaka sasa tumeshamaliza Tanzania Premier League, leo tushawakilisha vyema. Yanga ni bingwa mtetezi, sio bingwa mpya, bingwa mtetezi. Katetea taji lake. Tupo nusu finali CAF Confederation.
Sawa sawa.
Tushatia mguu mmoja ndani finali.
Hebu nenda kidogo.
Kesho tushatia mguu mmoja finali.
Umeingiaje mguu huo?
Yaani mguu umeingia hivi.
Kwa fainali huo.
Bado mguu mmoja tunamalizia hivi.
Kisa rais wa mguu mwingine kutoa hapo.
Kesho Mungu akipenda, alfajiri ya kesho tunasafiri, tunakwenda South Africa. Tunakwenda kwa focus kubwa kwa sababu hata jamaa kule anasema bwana, tunakuja kucheza na bingwa. Kwao kashakuwa bingwa.
Wanajua kwa bingwa huko.
Tunakuja kucheza na bingwa. Tayari nishapigwa mbili. Nimfunge tatu kweli naweza. Sasa kesho kazi kwake.
Hawawezi.
Hawezi.
Tatu hawawezi.
Nakwambia tena, katika mashindano ya Champions League na shirikisho hakuna timu ambayo itakaweza kufunga goli 4 na kuendelea. Umeona kama mechi ya jana ile ukiangalia ile zile tatu zile alizofungwa Express ile Tunisia, zile ndo zimetosha. Akaenda kule Misri atafungwa. Mimi nimempiga hapa Marumo Gallants, akaenda kwake kule. Kapata nikapata nikajikaza kajikaza sare. Yanga huyo finali.
Marumo ile sare.
Yani kajikaza yani hapo Marumo ni sare kapata yani.
Bwana shukrani sana mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Bwana.